Ni siku njema sana ambayo Bwana Mungu ametuwezesha kuwa ili tukaweze kujifundisha maneno ya Mungu. Wakati mtu anapookoka, saa ingine tunaonanga kuhubiriwa zile Ten Commandment ni kama hazifai. Bwana apewe sifa, ni kama hazifai. But wokovu hauwezi timilika bila kutimiza zile sheria. Ũhonokio ndũngĩkinyanĩra hatarĩ kĩ? Maũndũ marĩa, tauga maũndũ marĩa, maũndũ marĩa. Kwa sababu kwenda mbinguni si Bwana asifiwe. Kwenda mbinguni ni kutii yale maneno Mungu amefanya nini? Kusema nimeokoka, hiyo ni kakava tu kadogo sana. Praise the name of the Lord. Na ndio unaweza sikia ninairudia, ninairudia, kwa maana wokovu hauwezi kamilika. Na ndio hata Yesu mwenyewe alisema, mimi sikuja kupiga amri ama sheria za nani? Za Musa. Nimekuja kuziongeza nini? Nguvu. Martin ũhonokio ndũngĩkinyanĩra gũtarĩ gwathĩkĩra Ngai ũrĩa arauga. Praise the name of the Lord. Hey, wokovu hauwezi, na ndio mnaona kuna tuvituko twingi sana kwa waokovu. Na mtu anakuambia msijali, mimi nimeokoka bado Yesu ni Bwana. Hata kama mnasikia yale ilitende. No. No. Hata afadhali ukose kusema nimeokoka, lakini mambo yote ambayo unajua ni abomination, yote ukataane nayo. Praise the name of the Lord. So when I am talking about Ten Commandment, si kitu very old, ni kitu inastahili ndio first, ndio wokovu wangu au wako ukamilike. Nimetangulia hiyo ni kwa sababu watu wengi tukisikia maamri 10 za Mungu. Kuna mtu rafiki yangu alisikia nikihubiri akaniambia, hey, pastor, hubiri mambo mengine hafikirii. Hafikirii. Ati ingine watu hata hawashindagi wakihubiri. Praise the name of the Lord. Kanisa hakuna kukamilika bila ile praise the name of the Lord, bila ile maneno msingi ile kamili. Ni kama kuna generation inaitwa je, Gen Z hawa. Bwana apewe sifa. Hawawezi kamilika na ujenzi, kuna misingi ile inawekanga maisha. Vijana hamwezi kamilika tu na kusema I am Gen Z, lakini kuna ile misingi, kuna ile maisha sasa. Kuna ile mambo mwanaume lazima apitie ndiposa akamilike kuwa nani? Mwanaume, si Gen Z. Na hiyo mambo ni manually, ndio watu hawataki. Haiwezi kuwa maisha ni internet. Kuna lazima turudi katika drawing board. Hata wokovu si kugugu, praise the name of the Lord. Ũhonokio ti kugugu, wokovu hauwezi fanya nini? Sio kugugu, wokovu sio internet. Wokovu lazima uingie manually. Ikupeleke, upelekwe hivi, utengenezwe hivi. Kwa hivyo wokovu kutoka leo ujue si internet. Praise the name of the Lord. Maisha sio internet, lazima unajikuta, ndio unakuta kuna watu wameingia internet sana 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 vijana, maana wamezaliwa wakati wa ma internet, wanadhania life ni internet. Kuna maisha ambayo lazima upitie manually ndio upate kujua vile maisha inakaanga. Inakaanga. Hadi unaona kuna wengine wanataka pesa za haraka, vijana wadogo sana, maana wanaona kule kuna wazee wako na mali, wako na manyumba. Hey, nyinyi mmetajirika sana. Lakini huyo mtu hajui, huyu mtu kuna mahali alikuwa manually. Praise the name of the Lord. So even salvation sio Bwana tu asifiwe. Bwana asifiwe ni kitu kidogo sana, kitu kidogo sana. Kazi iko pale. Kazi iko pale kutimiza the instruction. God regulation, kwa sababu it is a God of policy. Praise the name of the Lord. Ni Mungu ambaye amejaa masheria zimemzunguka all over. Ndiposa tukaweze kuingia pale ili tukakamilike. Ndio ujue vile ninakwambia. Hebu angalia kila mahali unaenda ni sheria. Bwana asifiwe. Kila mahali unaenda Ni sheria. Kwa nini tusiseme maisha iligeuka, maisha ni internet, maisha ni digital? Maisha yote ni kila mahali kuna sheria. Barabara ninaonanga matrafiki wamejaa huko. Kwa sababu hata kama maisha tuko digital, lazima kupitie mambo ambayo lazima tututii ile sheria ziko. Amen. Enda hospitali, kuna sheria kule. Enda ukomboe nyumba ya mtu. Unaendanga na mioto, nimepata nyumba mahali pazuri sana, unakuta mwenyewe anakuambia sasa hii nyumba kulipa ni pesa fulani na haipitishi tarehe fulani. Maji na stima ni wewe utajishughulikia, na uache deposit ya maji. Na tunafungaga geti masaa ya saa 4:30 ama saa 5 mwisho. Kwa hivyo ukiwa sio hivyo lazima uongee na tena na nini na caretaker ili muweze kujua hapa kuna sheria. Na hatufugagi kubwa hapa, hatuwekagi kuku. Bwana apewe sifa. Unapewa masharti kadhaa. Kuna kwingine hata kuna ingiangwa, kuna mali nilienda juzi, lazima uende na ID. Kama plot ile yenu. Mbulize mwenzako, yani mnaingianga na ID. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hauwezi enda kama hautakuwa na ID mwenyewe. Yule ambaye unaenda kwake aitwe kwanza, akuje wapi? Pale. Na hata kama atakuja lazima uulizwe maswali, unaenda kufanya nini? Mnaitanishwaje na yeye? Kwa maana unaweza kuwa mmemstua mahali ya kuja ya kuita, lakini unaenda kufanya maovu. Nilikuwa nakwambia hivyo ndio nikwambie hata kwa Mungu kuna sheria. Unaona hata tukikuja kwako saa hii hatuwezi kuingia kwako vile. Dadi, unaonaga watu wakienda hata kwa mtu anakaaga hapo nje kwanza. Acio andũ mathimagira nĩkĩ? Sasa uwapange. Sasa karibuni sasa. Ndio unaona mtu anawaambia mtafanya nini? Mtaketi pale. Wasijaribu kwenda na huko kwa bedroom yako ama kitchen, mtakaa wapi? Kwa maana sheria lazima zitimizwe all over. Na zikitimizwa mambo itakuwa mazuri. Kwa watoto, hebu angalia wale wazazi mko na watoto. Unajua ni kwa nini mzazi anashindanga akiongea kwa nyumba? Kwa maana kwako kuna nini? Kuna sheria na, lakini mtoto anataka kuleta zake. Ndio unakutanga mtu yeyote ako na mtoto hanyamazangi kwa nyumba. Tondu urageria kuinsist sheria iria ciĩke atĩa? Ziweze kufanya kazi. Kwa hivyo ndivyo nimekuambia wokovu na sheria za Mungu lazima zifanye nini? Zipelekane. Kwa sababu siwezi sema nimeokoka na mambo yote inakamilisha wokovu nimevuja vuja. Exodus 20 from verse number 3. Ndio nataka tuangalie, niandikie ya kwanza hapa haraka na Bwana Mungu atatubariki. Exodus 20 verse number 3. Ni Mungu aliweza kuongea na Musa wakati alitoka na wao Misri. Kuna mahali alifika, Mungu hakuwa na shughuli ya kuwapea sheria. Bwana apewe sifa. Lakini alipoendelea akaona andũ aya, hawa watu wanataka sheria, maana vile nataka tukae nimeona si vile nilikuwa nafikiria. Sijui kama umeshawahi trust mtu, lakini unakuta vile ulikuwa unamtrust si vile alivyo. Inabidi sasa umwambie hebu tukae chini mundu. Reke tuike atia? Tuikare thi. Na ndio akaita Moses akamwambia twende mlimani mzee. Akaambiwa tengeneza mbao, sheria zangu ukaziandike, watu hawa waweze kujua. Na ndio nimekuambia hawezi tenganisha wokovu na sheria. Kwa sababu kile Waisraeli walikuwa nayo ni wokovu, wamekombolewa Misri, wanapelekwa wapi? Sasa walikuwa wanajua kila kitu nilete nile. The Bible say, si ulituambia tunaenda, si ulituambia hatutaona njaa. Sasa ndio hiyo walikuwa wanataka. Na ningewaomba kwa Biblia usipende hizo vazi tu za kusema lete, ati umesema, ati leta, ati aha, neno lako linasema no. Lazima mpendwa pande ile ingine ya kujali Mungu vile kwake kunatakanga utimize. Umenielewa? Kwa Mungu usitamani tu zile vazi za kusema leta, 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 leta. Leo.
Kuna misingi nataka nikuwekee mizuri sana ya maisha yako ili urafiki wako na wokovu wako uwe firm. Bwana apewe sifa. Because your salvation haiwezi kuwa firm kwa sababu ya kujua memory verse, kwa sababu ya kujua kulibashika libashika hapa. Praise the name of the Lord. Wokovu unakuanga firm kwa sababu unajua kwa Mungu anatakanga hivi, alafu sasa damu ya Yesu imekutakaza. Hiyo kitu inaingiana vizuri sana. Israeli kile kilifanya wapewe sheria 10, maana Mungu hakuwa amewapea mbele. Alikuwa anafikiria hao watu mambo yote walikuwa wanafanya mabaya hawatarudia tukiwa na wao. Lakini alipoenda akaona wamerudia yo, wanarudia yote tu, bora wao waseme Bwana asifi. Wakiitwa hekaluni wanakimbia. Biblia inasema walikuwa wanatoa mali, Musa anawaambia msitoe zingine. Kutoa walikuwa sawa, everything walikuwa sawa, lakini wacha waingie kwa mambo yale inawafanya waende Canaan, kwa zile nguvu zinazowafanya waende Canaan, huko wameferu zote. Bwana apewe sifa. Lakini kusema sisi ni Mungu aliye juu, walikuwa sawa. Sheria ya kwanza wakaambiwaje? Soma, niambie haraka. Inasema kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Ukitaka wokovu wako, kwa maana tumeokoka, ukaweze kukamilika, usitamani kuwa mtu, ila utakuwa na shida gani, usitamani kwenda kutafuta miungu mingine. No other God. Praise the name of the Lord. No matter the situation zako vile zinakaa, hiyo ndiyo kifunguo ya kwanza ya kuanza kukaribisha Mungu in your life. Usiwe na miungu mingine maishani mwako. Miaka ile yote utakaa, maana kuna miungu iko. Miungu iko. Praise the name of the Lord. Si mnajua kuna majini? Hiyo ni miungu. Kuna watu wanabebanga panya, hiyo ni miungu. Kuna watu unakuta ako na mende kwa mfuko na ni miungu yake. Kuna watu unasikia ako na jiwa tunyoni tunakaa kwa boma. Haleluya. Kuna mtu unasikia ako na tortoise. Hiyo ndio miungu mingine. Na inawekwa na watu. Praise the name of the Lord. Unakuta mtu ako na paka kwa nyumba na si paka ya kukula nini? Panya. Si paka ya kusafisha huko tu madudududu. Ni paka hiyo hata haijui kitu ingine, ni ilete yangwe maini. Ora utinde kigiana na mitango ya mbea. Hiyo si ya nini? Ya mikia ya nini? Ya panya. Panya ni ujue kile kitakula, lakini sio gani? Hiyo ni aina ya miungu. Na ningewaomba, kuna wengine wanatafuta miungu juu ya utajiri. Ati anataka kulinda vitu zake. Anataka kulinda vitu. Kuna wengine wanachukua miungu alinde bibi, alinde bwana. Mambo iko. Watu tunatoshanishangwa na nguo. Ukiona watu tunatembea barabarani, watu wanatoshanishwa na nini? Na mavazi. Kuna miungu mingi sana watu ambaye wamejitafutia biashara. Kama wewe unategemea Mungu na sadaka zako na fungu na kulilia Bwana na kumwambia Mungu bariki kazi ya mikono yangu, kuna wengine hawajui hiyo ni kazi gani unasema. Bwana apewe sifa. Wako na miungu yao. Na ndiyo sheria ya Mungu ya kwanza. Maana Waisraeli walikuwa wao wanaenda na Mungu wa Israeli Miss Kanana, but walikuwa watu wa kubeba tu miungu. Praise the name of the Lord. So wokovu hauwezi kamilika ukiwa mama, ukiwa brother, ukiwa sister ambaye unapenda tu miungu na uko kanisani. Uko na tu miungu na unakuja kusema Bwana asifiwe. Hizo ni mambo mawili ambayo ni tofauti sana na haiwezi kamilika katika maisha haya ya wokovu. Salimia jirani umwambie tumiungu twingine tumekataliwa. Salimia mtu mwambie tunafundishana. Mwambie tumiungu twingine imeleta shida, imeleta shida. Na wokovu hauwezi kamilika mtu akiwa na nini? Na tumiungu twingine. Hiyo ni X. Kwa hivyo Mungu akamwambia mnataka twende Kanani, kitu cha kwanza miungu mingine achana nayo. Na kama unanisikia hata ukiwa kwa mitambo, usiwe mtu wa miungu mingine. Kuna watu ambaye katika Biblia ukisoma kitabu cha Joshua 24 hapo verse 2, Kuna wakati Joshua alipeana mfano na baba ya Abrahamu, alikuwa anaitwa Tera. Akawaonya akawaambia, na msiwe watu wa miungu mingine kama nani? Kama Tera. Hebu niwekee Joshua 24 verse 2. Akawaambia na mjihadhari msiwe watu wa miungu mingine kama nani? Kama Tera baba yake Abrahamu alipenda mambo ya miungu sana. Na unaona Abrahamu ni nani? Na ndio ninaonanga Mungu alitoa Abrahamu wakati huyu mzee alikufa, alimwambia wachana na watu wenu kabisa, vitu zenu wachana nazo kabisa, twende kule nitakuonyesha. Maana ukiwa mtu wa miungu mingine au watu wenu, hiyo generation yenu Mungu anaweza idharau, na familia yenu Mungu anaweza idharau kabisa, kwa jina la Kristo Yesu. Amen. Joshua inasemaje 24 verse number 2 hapo? Nani amepata?
Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenyu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine.
Ya, wachana huko kwingine. Hebu sikia. Ati katika ile ng'ambo ya mto watu na wazee, Yoshua akamwambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikuwa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu. Baba ya nani? Tuongee, baba ya nani? Na Abrahamu ni nani? Baba wetu wa imani. Abrahamu sasa hata akisema nimeokoka inathibitika, maana alikataana na miungu ya baba zao. Na kuna mambo ningekuambia uwe very sensitive. Unajua tumetoka katika familia tofauti. Ni vizuri unajuanga historia ya kwenu. Busalimia mtu mwambie ni vizuri ujuange misingi ya imani ya kwenu. Misingi ya si ya broti na baba yenu alikuwa na nini. Misingi ya imani ya kwenu. Ndio mambo mengine ufike useme no. Haujawahi kwenda kwenu na occasion unakuta pombe na unalazimishwa, unaambiwa hii, na watu wote unaona wanafanya nini? Wanakunywa. Kuna mambo katika familia zetu kama haiandamani na salvation yako unasema hapana. Akitaka kukuambia umejitenga, jitenge wewe. Kwa nini nini? Kama utajitenga kwa mambo ambayo haipendezi Mungu, you are sure 100% wewe ni mtu ulio upande wa Mungu. Ndio naona Mungu ameambia Abraham, hebu toka kwenu. Kisoma Genesis 13, I think verse number 1. Sijui kama ni 12 verse 1 ama 13 verse 1. Akawaambia toka, toka. Na ni saa ile tu, I think in Genesis 13 verse 1. Na ni saa ile 12 verse number 1. Na ni saa ile tu Tera amekufa. Kwa sababu unaona huyu mzee baba yake Ibrahimu naye ni baba wa Nahori, alitumikia miungu mingine. Usiwe mama wa miungu mingine tafadhali. Usiwe mzee wa miungu mingine. Ila kuna kitu inapigana na wewe, Mungu wako anasikianga maombi. Na ndukanahoe Ngai ingĩ ng'eni. Mwathani agocwo. Tunataka pesa. Najua hii Nairobi watu wanataka pesa za haraka. Unafikiria ni watu wote wanategemea Mungu? Watu wametafuta miungu mingine ili waletee pesa na utajiri wa haraka. Praise the name of the Lord. Miungu mingine wacha kuingia huko. Hata kama kwenu kulikuwa na hii vitu, wewe kataana nazo. Wakitaka kukuambia utoke boma, wewe toka. Hata Abrahamu alitoka na akaenda kubarikiwa. Praise the name of the Lord. Aliambiwaje? 12 verse 1. Soma Mwangi haraka. Genesis 12 verse 1.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Wachana huko kwingine. Aliambiwa aache jija watu wake, familia yake, familia tu ndio aende nayo. Lakini vitu zake, jamaa yao awachane na wao. Kwa sababu Mungu anaweza hata ukimpenda na haupendi miungu, anaweza kukung'oa mpaka kwenu akakutayarishie kitu kingine, kwa sababu umedecide hautasimama na miungu. Hata kama ni your brother, your sister, uwapende, lakini ni vizuri ujuange my brother imani yake ni Msipendanange, ni bro, ni sister, kila kitu anakuambia nge. Ni vizuri uchunguze my brother imani yake ni. Kwa maana watu wanakuanga waerevu sana na wajaja, wanaigizanga mtu polepo na ni wazuri sana, hata wanaweza kukupea kila kitu unaweza taka. Ukirudi umeweza kujua watu wanaingiaga kwa hiyo vitu ni watu ambaye ni wajaja sana, hata hakuwagi na shida ya kutoa hata mali, anaweza kukupea fedha ushangae. Praise the name of the Lord. Anaweza kukupea fedha. Hata anaweza kuja hapa kanisa na ajitoe kuliko wale ambayo wamekuwa hapa. Si mimi ni mhubiri, nimeshawahi kukutana na mambo mengi sana hata hii kanisa. Bwana apewe sifa. Mtu anakuja, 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 unamwangalilia tu hivi, unamuona tu. Anajitoa, anajitoa, na kumbe praise the name of the Lord. Karibu uchukie wale ambaye mumekuwa na wa. Afadhali wewe tunapelekananga tu na wewe pole pole, lakini una Mungu yule unafanya nini? Unayeamini. Unayeamini. Mimi ile miaka nimehubiri hata huku nje everywhere, nimekutana na mitego mingi sana. Mambo mengine hata ni vile siwaambiangi. Mitego. Mitego. Lakini nami nakaa macho, kwa maana hata ukikuja nataka kujua umekuja kwa nini, hii kitu umenipea kwa sababu gani? Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Na huyo mtu ukimchanuka hata hawezi maliza wiki mbili mwezi, wanajuanga umewachanuka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kanisa, ningewaomba watu wa miungu mingine ujihadhari na wao pia, na wewe vile ujihadhari, ndio wokovu wako ukamilike. Kwa hivyo wachana na wokovu kwanza, timiza haya mambo Mungu anakuambia. Bwana, hii ndio iko mbele ya nini? Ya wokovu. Hizi sheria ndizo ziko mbele ya wokovu. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako, toka. Na ile kitu inafanya amfukuze pale, kwa sababu baba yao, unajua mzee akiwa mtu wa miungu, hata shamba unaweza kuta imewekwa vitu. Praise the name of the Lord. Turudi Exodus 22, 20 verse number hiyo ingine. Usikie sheria ya pili ni gani? Ya kwanza imesema usiwe na nini? Na miungu mingine isipokuwa Mungu wako. Verse Ayabia Joji verse 4 hapo waweke haraka haraka. Exodus 20 verse number 4 inasemaje? Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Sheria ya Mungu ya kwanza ni miungu, na kuna utofauti wa miungu na sanamu. Sana sana miungu inakuanga wanatumianga vitu ziko hai. Yeah. Sana sana vitu ziko hai. Naweza tumia panya, naweza tumia nyoka. Yeah. Ndizo hizo unasikianga maji. Hiyo ni miungu mingine. Bwana apewe sifa. Lakini sanamu ni kama ile sasa Waisraeli walikuwa wanazitumia wakati Musa alienda, walikuta wametoa mikufu yao ya dhahabu imemeotiwa, wametengeneza mfano wa nini? Wa dama. Sanamu ni kitu hakiongei. Sanamu ni kitu unaweza weka mfuko. Bwana apewe sifa. Na hizo vitu ziko. Si unasikiaga idhito? Idhito sio kitu kinaongea, ni kitu unaweza kukuta kamefungwa. Fani fani. Ukambani kuna vitu zinaitwa kamote. Gikuyu ndio kuna madhitoi. Ukambani kuna kitu inaitwa kamote. Kamote sio kitu ambayo inaongea. Bwana apewe sifa. Sasa ni hiyo tu image. Hiyo ni hiyo tumiungu hiyo. Kila mahali ukienda kwa Wajaluo kuna vitu hizo. Ukienda Wameru kuna hizo vitu. Wanaziitagaje huko? Wapi Wameru? Ukienda kwa Wakisii kuna hizo tu image. Bwana apewe sifa. Na inakuwaga na ushetani, sio tu image tu hivi, ni vitu zimetengenezwa. Ni vitu zimefanya nini? Hata kuna yule mbunge alikufa, hebu nipe hii microphone.
Ilisemekana huyo kiongozi azikwe na nini? Sema tochi. Nafikiria ni tochi imefanywaje? Sikuhakikishwa tu imefanya nini? Imetengenezwa. Hiyo sasa ni image yamezikwa nayo. Imemulika, kuna Mungu ako pale. Sasa Mungu wa Israeli, Mungu yule aliumba huyu mtu amewekwa ka. Wewe Mungu ulimuumba hautamtetea, atatetewa na Mungu wa wanaitwa Watiriki. Bwana apewe sifa. Wewe Mungu kwanza, Mungu wa Israeli unaletanga mvua, uliumba huyu mzee, wewe kwanza kaa wapi? Wacha sasa Mungu wetu wa kwetu. Oya. Na ukiuliza watu unasikia wengi wanataka tochi. Msalimie mwenzako umuulize ulikuwa unataka nini? Mwambie hata wewe haujaokoka wewe. Kwa hiyo upande wa Mungu tuachie Mungu apigane vita, achane. Tunataka nini? Ama ulikuwa unataka upande wa, ukiuliza watu wengi, hata wengi, hata mapasta, mabishop, kila mtu alikuwa anataka toshi. Mungu wetu unakaanga sana, nduonanagia maundu na ihenya we. Na hiyo njia ndio watu wanapenda sana. Na hiyo ndio njia hata saa hii watu wengi wanapenda kupitia. Vitu zikiimbiwa, nasikia mtu anakwambia ngoja hizo zangu utaleta. Tumekupea siku sijui kadhaa. Usipende mambo ya hiyo tunyumba tunaendangwa. Kuna vitu ziko. Bwana apewe sifa. Kuna hizo miungu. Kuna miungu iko. Na siku hizi shetani amerefuka, ameleta mpaka miungu ya chain. Unaona hizi chain tunavaa kwa shingo? Bwana apewe sifa. Kuna chain ya urembo na kuna chain ambayo iko kazi. Hiyo si ya 500, hiyo si ya ngiri. Hiyo ni kitu special, ilitolewa ibada, ilimwagiwa damu. Ni kitu ambayo huyo mtu anaamuka, kuna maibada anafanya. Kwa nini shetani ameleta chain? Ameadvance, hata yeye anajua chain watu wanavaanga ndivyo afiche jaro zake. Ameleta hizo tumiungu tu, mfano wa nini? Wa chain. Kwa maana anajua chain ukivaa hautajulikana, maana watu wanavaa nini? Wanavaa chain. Ya, hata pete. Pete unakuta mtu amevaa pete. Kuna pete mara tatu. Kuna za harusi, kuna za urembo, na kuna ya iko kazi ithawabiti. Pete hiyo iraini. Hebu ukitembea hata ukiangalia vikingi vya stima kuna watu wameandika kwa waganga waganga pete. Na pete ya biashara. Ukaguhe pete ya biashara, pete. Kwa nini pete zimekuja na zamani? Kwa sababu Ibilisi amerefuka, anataka ajifiche sasa na ile mambo tunafanya kila siku. Kuna pete ziko na ni image tu, ni mifiano ya ngoma. Usitamani pete yako. Ukitaka kuvaa ya urembo vaa, ukitaka kuvaa ya harusi fanya nini? Earring zako, chain, bango hizi za mikono. Najua kuna mtu anapenda kujirembesha, na kujirembesha ni shauri yako. Mundu ekerekere gwika atia? Watani umenye ni wagocithia u. Kuna mtu ukimwambia usivae bango usimtakosana sana. Kuna mtu anaona vidole ni tano, ciara ici ciothe ndĩrenda gwĩkĩra kĩ? Pete. Na hata saa ingine hana shida, ni kũigua araigua maisha yake iko aje? Iko hivyo, utamfanyaje? Lakini ningewaomba kanisa, maana Ibilisi amejificha nasi na mambo mengine metu, tujihadhari sana. Usitafute pete na kumbe ni ati ni ya kutafuta pesa. Wacha Jehova Jire akupee utajiri wako. Bwana apewe sifa. Kuna competition na tunahitaji pesa, si ndio? We need money really. Ni tunabatara ki? Lakini usiende kupewa hizo pete. Wokovu wako hautakamilika ukiwa na hizo pete. Na ndio akawaambia Waisraeli, maana walipenda tusanamu sana, walikuwa na tuvitu wamefunga, wengine wamefunga kwa viuno. Kuna viuno watu wote hii Kenya wakiambiwa kila mtu akuje akitoa nguo, kuna vitu unaweza kuta kwa watu ushindwe gai ginyoyo. Wengine unasikia hata kwa kitambaa ya nywele kuna vitu ziko. Praise the name of the Lord.
Na mwingine hata ako kanisani na ako na kitambaa ya kanisa. Praise the name of the Lord. Usipende kuwa mama, usipende kuwa mzee, hata uhusiano na watu wana tabia kama hizo inaweza fanya Mungu akuondoke. Si unaona Abrahamu amefukuzwa kwao na ni wakati baba yao amekufa. Hata akina Recho, si ndio? Alibeba vitu za baba yake, hata yeye aliletewa shida, walikuja kuletana shida sana. Kuna vitu Labani alikuwa anazo, Recho kakiolewa na Yakobo kaliiba kakabeba kamundu kale kaganona. Mwathani agocwo. Vitu zile hazipendezi Mungu za kwenu, usitamani kuassociate nazo. Praise the name of the Lord. Your brother ako na mambo fulani, your sister mpende, maana ni your sibling brother sister, but tabia zake na imani zake mbaya wachana nazo. Hata mama yako, hata baba yako, penda baba, penda mama, lakini imani zao kama ni ya vinyago, ikifika pale ukanyage break. Sheria ya tatu, usitaje jina la Mungu wako bure. Niandikie hapa, nitafutie ni mstari gani? Ya tatu inasema usitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Kama tunataka wokovu wetu ukamilike, hili jina uwe unalitaja wakati unaofaa. Kuna watu wanaitanga Mungu hata hajui kama unamuita, uliizoea, ukidanganya ni Mungu tu ulitaja. Ni mtu unaongelesha vibaya unalitaja. All over unalitaja ovyo ovyo. Mkikula story za Manchester na Arsenal, haki ya Mungu umeijaza pale. Hata ukiomba Mungu akumbukagi unamuomba. Rĩtwa rĩrĩ rĩgwetage hĩndĩ ĩrĩa ĩkĩte atĩa? Hii jina itaje wakati inaofaa. Ni mtu mnatukanana na yeye, una shida ukitaja haki ya Mungu, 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 sure of God, nitakufanyia hivi mayangai. Tamani hili jina ukaliheshimu, ndio wakati utakapolitaja ukiwa na shida, ukiwa na jambo, hili jina litakufanyia mambo makubwa sana. Hii jina usilitajange ovyo ovyo. Hata mkifanya biashara na customer, wacha kushida ukisema sure of God sijui nini. Wewe fanya biashara. Mara ingine tunasemanga haki ya Mungu na hata ni customer unataka aingie nini? Unataka umshike, unaomenya igwa wagweta Ngai ona ta wi mwega muno. Bwana asifiwe. Anasikianga umetaja Mungu akaona guku ndi gwi pastor. Praise the name of the Lord. Sheria ya nne inasemaje? Mama Jude yako inasemaje sheria ya nne? Inasemaje? Ya nne inasema ni mambo ya kanisa, eh? Ya nne inasemaje? Mstari gani? Wa 8 inasema hivi, Exodus 20 verse number 8. Soma. Aha, ikumbuke siku ya Sabato. Hebu endelea verse 9. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Endelea. Lakini siku ya Sabato ni ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe wala wanao, binti zako, watumwa, wajakazi, wanyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Bwana asifiwe. Hebu salimia mwenzako umwambie hata wageni hawajaruhusiwa kukaa na wao Sunday. Ndina ageni koguo ndikũhota gwĩka atĩa? Nĩ maandĩko rora. Aya, umeweka mpaka na kapiti nini? Hata mgeni akikuja mwambie ni kanitha. Na sijui kwa nini wanakujanga Sunday. Matirĩ wĩra hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo matiendagia mari. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ũndũ, gũtirĩ wĩra ũrutagwo hĩndĩ ĩyo. Bwana apewe sifa. Unajua hiyo maneno, unaona hiyo inatajwa hata mjakazi, mjakazi ni nginya mũruti waku wa wĩra mpaka mfanyikazi, usimpee kazi siku hiyo. Mwambie ajipange, kanisa lazima tufanye nini? Twende hekaruni. Hata ng'ombe zako na mapunda wacha saa hiyo ikule nyasi, wewe enda shughuli za utumikie Bwana.
Ukimalizana na mambo ya Mungu sasa siku hiyo, maana kanisani hatushindangi hapa, si ndio? Si ni kuingia saa 4, saa 7:30, saa 8 tumefanya nini? Si urudi sasa ukitaka kwenda kuuzauza maembe ukauze. Ukitaka sasa kwenda hiyo shughuli zingine uende. Praise the name of the Lord. Maana sisi hatuitimizangi kama watu wa Saturday ni saa 2 mpaka 6. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ile masaa ambayo unaona umewekewa ya hekalu iheshimu. 2 hours, 3 hours umeenda. Tumeambiwa mpaka, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako, na siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe wala wanao, binti yako, watumwa wako, wajakazi wako. Yaani ni wote ukawaambie leo inakuanga siku ya nini? Twendeni hekaluni, hiyo tu muthenya wa hizi siku ya kufua nguo. Kuna watu wengine Sunday ndio wanakumbukanga hana nguo safi, zote ati zimekuwa chafu na hawezi kukumbuka Friday. Monday ayasha, Friday, Thursday. No. Hiyo siku afadhali hata uvae ikiwa chafu. Kwa maana unajua ni siku yako ya kwenda kutafuta mali. Lakini kuna kasiku kengine kako pale hakakuagi na nini? Na kazi. Siku ya Sabato ndio watu wengi wanakuanga lazy. Unaamuka ni kama unapigwa. Wengine wanaamuka unasikia anaanza kusema asikia kama ako na homa ndio asikuje. Mwingine anajipindua mara ya kwanza, ya pili asikie kama upande huu unafanya nini? Unauma, ndio aseme nidaigua dikota. Nimesikia ni kama sitaweza kwenda pande hii, nimesikia. Na ya kazi unakujanga mpaka ukiwa na malaria. Nginya wina rwimbo rumwe no wothe ukaga ũũ. Bwana apewe sifa. Haujali, unaenda hata mbio. Kwanza wewe mgonjwa hata ndio unaendanga mbele ya watu wote soko. Lakini siku ya kanisa unatafuta vijisababu za kila aina. Ni akaende aturwo nĩ kũgũrũ, ndikũhota gũthiĩ. Na soko hata uwe na arthritis, uwe na spinal cord problem, uko na unapigana na watu huko ukipita. Haraka haraka ndumakagio nĩ ũndũ ũcio. Dawa hata iko kwa mfuko utakunyua mbele, ona ũkĩharwo ũroigua no ũgũthiĩ wĩra. Tumbo umesema usiku mzima imeshinda ikifanya nini? Ikiguruma ikiguruma, lakini wacha masaa ya kazi ifike. Breki ina njaga hĩndĩ ĩyo, breki zimeshika. Praise the name of the Lord. Breki zimeanza kufanya nini? Kazi. Na kama ni kanisa, ho, ina kĩoro kĩ harĩa. Choo iko pale. Nĩngũgĩtinda ngĩkiuma kanitha, nitashinda nikitoka kanisa. Ukakuja shida ukienda. Si tunafikiria tu ni jaro zako. Si tunafikiria ni kusikia umesikia kausingizi upigwe na nini. Unaenda pale unachukua tisho, unaenda unaiba nyimbo zako ine huko ndani, unarudi haraka na kanisa inaisha. Hata hautaenda mara mingi, ni moja tu usikie hiyo kitu imefunga. Shika siku ya Sabato vizuri. Shika siku ya Sabato vizuri, ni siku ya maana sana. Na ukiidharau, unaweza kuta Mungu akidharau siku zako sita za kazi. Yake ni hata si moja, ni masaa. Bwana apewe sifa. Kama nyinyi mnauzanga matunda na nini, si mnaamkanga mapema? 6 uko soko ama saa 10. Unafanya mpaka saa 3, kanisa ni saa 4. Unajitayarisha unaingia kanisa. Kanisa za kiroho hazina masheria mingi ati anga ndukaingire handu, anga ndugeke ati bora ile masaa umewekewa. Praise the name of the Lord. Kuwa sawa. Kuwa sawa, ingia hekaluni. Ingia hekaluni saa 8 ukitaka kwenda kuvaa muonuko ati ukasema hena tumaembe nilikuwa nimebakisha niuzauze, shauri yako. Lakini umeheshimu masaa yale ambayo Mungu amefanya nini? Ameappoint. Ameappoint. Na usikose kuwa katika hekalu la Mungu kwa sababu ya jambo lingine lolote. Hiyo ingine ya 5 inasema heshimu baba yako au wazazi wako na mama yako. Hiyo nayo inaongea kuhusu heshima ya wazazi.
Hauwezi okoka ukamilike katika wokovu na wazazi wako hamupelekanagi na wao vizuri. Hamupelekani na wao vizuri. Yeah. Uwe ulienda ukarudishia mama yako vibaya, na wewe ndiye unashika microphone hapa kutuongoza. Wewe ndiye unashika microphone Mwangi kutuongoza nyimbo. Na uracokerie baba wanyu ira ũru. Mungu hata hizo nyimbo hata kanisa yote hataona kama kuna watu wanaabudu. Amen. Baba yako ni baba yako na hamuwezi toshana. Mama yako hata kama alizaa katoto kamoja ama tuwili na wewe unaenda saba, hamuwezi toshana na mama yako. Muheshimu. Either amezeeka, amezeeka ndivyo nawe uwe mtu mzima. Amezeeka akikushughulikia. Alikuzaa akakaa na wewe, akakulea, akakubeba, akakutunza kama mtoto mwema. Hakukuua na alikuwa na nafasi ya kukuua. Alikunyonyesha. Hata kama unasema mama yangu hanipendi, baba yangu, acha, hakupendi na alikulea mpaka mahali ulifika. Praise the name of the Lord. Hata uwe na pesa than your mom, than your dad, respect your parent. Hujai kuona kuna watu wanapigianga mpaka wazazi kelele? Leo Michael. Ati kwa maana umewaandikia wazazi kikombe ya maziwa. Murehagirwo gikombe kia iria. Januari, Disemba ulikuwa umeenda na kashopping ya ngiri 2 sijui. Mnaongea na mama yako unamuuliza, mamu, ile shopping si bado mnaendelea nayo? Lakini nini na nini zimeisha. Kwani na nyinyi mnakulaje? Si mkule pole pole. Unajua ile budget nilikuwa nimewafanyia, nilikuwa nataka iende miezi 3. Mamu, msifikirie huku tunaokota pesa na roho. Kuna watu watuliku. Kuna watu mang'aa. Kama unafanyia wazazi shopping, wacha kupigia baba yako au mama yako nini. Nasikia mamu amenyamaza na ni agukira tondu no gikaga atia. Atanyamaza juu ni wewe unafanya nini? Unamlisha. Ukuigua kiro rimwe ukinegene gitonga kiarie. Tajiri ifanye nini? Iongee, lakini Mungu hauwezi kanyanga mbele za Bwana ukidharau baba yako na mama yako. Hata ukiona hawafanyi vizuri, baba si mtu wa kurudishiana naye. Hata kama hana jicho anakaa hivi na macho hii hata ni moja na inalia. Wachana naye. Huyo amejaa baraka zako na laana zako. Kuna watu unaona wanarudishiana ati juu my brother uko na ndevu, agawe muru, aga umetahiri, uko na nywele tatu za kifua, ati wewe basi ni mwanaume. Sasa unasimamana na baba yako. Lakini unakunywa bangi na hapa na tubako. Anaenda kusimamana na baba yake. Ati msichana juu umezaa uko na matiti kwa kifua. Unasimamana na your mom. Matusi. Anakuambia unajua vile nilikuzaa. Mamu, kwani kuzaa ni nini? Si mimi niko na wawili, hata mimi nimezaa. Hata uzae 20, hauwezi toshana na mama yako. Hauwezi toshana na baba yako, huwezi toshana na ndio wokovu wetu ukamilike. Heshimu wazazi wako. Heshimu wazazi wako. Wale mmebarikiwa kuwa na wazazi, waheshimu. Hawana miaka ingine ya kukusumbua, ni midogo tu. Mara guthumbura miaka mini. Juzi my daddy alikufa. Saa hii hata akihitaji kitu kwangu anaweza niuliza. No. Heshimu baba yako, heshimu mama yako. Ukisikia ni kama anakuongelesha vibaya, mtu anachomokanga pole pole, unaenda hasira zikiisha unarudi, si kusimamananga na yeye. Na kumrushia mikono ukimwambia nimeenda Nairobi, hata haumwambii juu Nairobi ni mbali sana. Mimi ndo Nairobi, mbona Nairobi tagwe kunene. Ni kama mbali, unaenda na ndege. Sheria ya 6 inasema aje? Usiue. Praise the name of the Lord. Inasema usifanye nini? Hii yote tunaongea kwa sababu ya kukamilisha wokovu. Amen. Maana kuokoka ni kuoshwa by the blood of Jesus. Unaoshwa nini? Hii mambo yote sasa ioshwe, yote iishe. Kristo kazi yake ni rahisi, kuokoa, kusafisha. Unafikiria ni nini kinasafishwa? Ni hii mambo yote tunahubiri.
Inasema usifanye, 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 usifanye. Ndio naye Yesu akikuja na blood, sasa ni kukuosha tu, anakuosha. Na kuna watu wengi wameokoka na hawajaokoka. Ushike vile nimekwambia. Wao ndio wana force situation, I'm saved but not. Sasa hii tukianza kufanyiwa screening ya wale watu ambao wamefanya nini, utashangaa. Watu wengi hata mapastors, hata bishop, kuna mtu ako na title za ubasta bishop, lakini mpendwa akitafutwa kwenye hii mambo hayuko. Yeye ni kusema title hata niliordainiwa. Angalieni video zangu nikifanyiwa ordination. But Mungu akimtafuta kwa ukamilifu, akimtafuta kwa sheria ya kwanza, akimtafuta kwa sheria ya nne, ya tatu, ya tano ya kuheshimu wazazi, hayuko. Ya sita inasema usiue. Kuua ni kwa mambo mengi. Unaweza ua mtu physical, unaweza ua destiny ya mtu, unaweza ua masomo ya mtoto, maybe your niece, your nephew. Praise the name of the Lord. Unaweza ua destiny ya ng'ombe ya jirani. Kuua si kuua mtu tu, kuua kitu kigeendelea na umeua, hapo umekuwa tayari. Amen. Usitamani sheria ya sita ifanye kazi kwako, maana hauwezi okoka na unauanga. Bwana apewe sifa. Kuku ya jirani imekuja kwako, ati sijui imekula mahindi, nawe unaiwekea sijui sumu. Kai kuku igiria bebe cigana atia, nda ya nguku igana atia, tumbo ya kuku karo inakaaje? Si ni ile kakitu kwanza ina store hapa kangumi. Hata haijamaliza kuota mkebe. Chumvi na ni kuku ya 1500 umeua. Ipige tu ya bie iende na uambie jirani, wacha kuua, wacha kuigonga, wacha kuirushia ubwa. Bwana apewe sifa. Usiue hata kuku ya mtu, usiue ng'ombe ya mtu. Tunapea watu pesa. Kuna watu wanapeananga. Huyu mtu analinga sana na zile ng'ombe zake, nataka nikupee ngiri 10, hii shindano nataka usiku uende usifanye nini? Usidunge. Tuone atalinga na nini tena. Asubuhi unakuta mang'ombe ya mtu imefanya nini? Iko hivyo, mambo inafanyikanga. Watu wanauana. Unasikia mtu mainani na kupangia, wewe unanizuilia mahali fulani, inapeana ngiri 200 mahali. Unatafutwa, unatafutwa, unasikika ati tumemuona sijui kichaka gani. Ati alikuwa anaingia kwake, hakuna kitu walibeba, walimshuti wakafanya nini? Tunaambiwa tusiue. Na kama unanisikiliza umekuwa muuaji wewe katika kingdom ya Mungu, ujitayarishe mapema, hautaweza ingia huko. Uhai wa mtu hauuzangwi. Usiue mtu. Kuna vita Mungu ako nayo na watu wengi, kwa sababu watu wengi ni kila. Unaua somebody kwa sababu ya mamlaka. Kuna mtu mnashindana UMCA, ugavana, urais, useneta, unapeana fedha afanye nini? Auawe. Kibiashara, kuna kiwanja ya mtu unataka, unakuta imewekwa vitu, mtu akikuja pale anagojeka, inabidi usarende, wewe ni muuaji. Ndoa, kuna watu wanaua ndoa za watu. Bwana apewe sifa. David aliua ya Uria, na ndio unaona Mungu alimchapa. Kama wewe ni mwanaume, usiue ndoa ya mwanaume kama wewe. Hii mambo iko, unakuta mtu ni bibi ya mtu, unaanza kunyemelea, sijui unamtafutia pesa, unamuongezea biashara, bwana ya mtu, bibi ya mtu, diposa na ni ndoa yake, unafanya nini? Ukiwa unaingia ndoa ya mama kama wewe ama mzee, ujue umebeba jeneza ya kuzika huyo mtu. Ni ndoa ya huyo mtu umefanya nini? Unaenda kuua. Praise the name of the Lord. Kuna watu wanauaga hata watoto, mimba. Unapata mimba, sikuwa nimejipanga. Watu watasemaje? Unaona afadhali ufurahisha watu, lakini Mungu hauna shughuli naye. Praise the name of the Lord. Kuna watu wanatoa mimba ati ilikuwa ya miezi 2, hata akakuwa kamejifomu. Sema akakuwa kamejifomu. Hiyo na ndugu kararika na ndugu yako hapana, hapana. Wakati mtu ama mama amebeba mtoto ama ameconceive, Kitu kile kinaingiaga ya kwanza ni uhai wa mtoto. Hiyo mbegu inakuanga ni uhai wa nani? Tuongee, ni mtoto. Mtoto anakaanga miezi 9 ndani ya mama, ndivyo kwanza amee masikio. Lakini uhai uliingia siku hii, mtialie. Miguu ndio inakaanga miezi 9, ndio kwanza kimguu yako ianze kujipa. Tumbo ndio tumashini tuote twa tumbo na everything tujiandae. Magoti, mwili, kifua, akili ziweze kujipanga. Sehemu za kucheza, kushushuza, kupupuu ziweze kufanya nini? Pigieni Yesu makofi. Lakini uhai mtoto, wakati mama ameconceive, ni uhai wa mtu unaingianga. Toto tungiru ni tumatu kiongo kiambie gwibanga gikuhanana kia mutumia kana gia muthuri, iniũrũ rianze kujipanga, mdomo uanze kujipanga, sasa kasura yako ianze kukuja, ndio unakutanga katoto kana kuanga kamekaa hivi, kanamea pole pole, lakini uhai ndio ulia. Wewe ukiitoa hata kama ya mwezi moja, hata wiki 3, wewe ni muuaji. Na kuna watu wengi sana wataenda mbinguni siku ya hukumu, ukuta katoto kanakurukia. Uone katoto kamekurukia na kakuite dadi. Ungeigua ta guruka. Usikie katoto kamekurukia kanakuita nani? Mam. Unaangalia ate mam. Unafikiria tu ni kule mbinguni, unafikiria ni ile mchezo hii iko. Kana kwambia dadi, Gikomba mliendeleaje? Kule Thika mliishi aje? Unajua mimi huko nilitoka kitambo. Uligwega na mundu waka ni atia karaja kujira. Huyu si George, huyu si Rogo, gaka kamundu ni kana kugaka. Alafu usikie jamaa mwingine amekwambia, niki murahanana na mwana ucio. Usikie kana kwambia dadi haunikumbuki. Si wewe ndio ulipea mamu ile 10,000 ukasema hiyo miba hauitaki, na hauitaki kuikuta huko. Naye mamu juu aliogopa, akaenda hospitali, akatoa hiyo mtoto akatupwa, akaachiwa daktari. Ni mimi, Roho wa Bwana alinichukua. Mimi niliona malaika wamenibeba, nikaletwa wapi? Nikaletwa huku. Sasa huku tunakaaga na Mungu. Sasa hiyo kanaguacha kanaenda kanarukia Yesu. Ndio majehanamu yaja. Hautajituma jehanamu? Bwana apewe sifa. Unafikiria mambo mengine tunafanyanga ni mchezo? Iko na utakuta hutu tumaraika huko. Utakuta hutu tumaraika. Kuna wanaume watajituma jehanamu bio. Kuna wamama watajituma jehanamu mbio. Ukipata mimba acha kusema ni by mistake, wacha azae. Na watu watasemaje, pastor, kwani tutakupeleka wapi sisi? Sisi ndio tunapeanaga watoto. Tutaongea wiki 2 3, miezi 9 umegonga, umechomoa kijana, umechomoa msichana. Story imeisha. Wanadamu ukose mtoto wataongea, uzae wataongea, kawe na mapua kubwa wataongea, kawe kamweupe wanasema kwani alizaa na mzungu. Hivi turatwaragia na kuongea, we must tuongee. Usiue. Hiyo ingine inasema ya 7, thou shall not commit adultery. Usifanye nini? Uzinzi. Watu wa Mungu, kama kuna spirit ambayo imesumbua watu, hebu sema kusumbua watu. Kama kuna demon, hata wacha hizi zingine zote, sasa hii imecirculate kwa karibu watu wote, ni spirit ya usherati, uzinzi. Uzinzi ni spirit ambayo imetembea, na hakuna spirit ambayo iko very powerful hata Kenya saa hii kama gani? Hii roho ya uzinzi. Na kama kuna spirit, hata Yesu alisema hiyo tu ndio inaweza fanya ndoa ifanye nini? Iishi. Uzinzi, it is very bad spirit. God anaihate sana. Uzinzi ni nini? Uzinzi ni mambo ya usherati, kufanya mapenzi. Hebu fungueni macho nyote.
Hebu pigieni Yesu makofi. Kama kuna mtu amelala umwambie sikiliza injili Bwana. Praise the name of God. Usherati ni kufanya mapenzi na mtu ambaye si bibi yako au bwana yako. Yaani mtu hamujaoa. Sasa nisipowaambia wazi nani atawaambia? Unajua ukitaka kukula kuku vizuri mama Maina, itinangagio tupisi tu. Kaigagio pale, mathagu haria, kaguru haria, kifua pale, kila kitu pale. Nayo neno tumekuwa na shida wahubiri kwa maana tunawafunikia. Uzinzi ni kufanya mambo ya usherati, kufanya mapenzi na mtu ambaye hamujaoana. Si bibi yako, si bwana yako. Ni mtu tu mumepatana, ni ile na ndio unasikianga kuna turumu, kuna turujin. Kwa nini haukutangi mtu ameenda na bibi yake rojin? Zinawekangwa za nini? Za usherati. Na ndio ukienda hata kwa mitandao, kama kuna mambo imechangia sana mitandao, ndio nilikuambia hata hii mambo ya simu ufikirie sana. Uangalie ni nini vitu unaangalia. Imekuwa nyingi sana, mambo ya usherati umeenea sana. Imeharibu hata makanisa. Imeua wahubiri. Praise the name of the Lord. Roho hii ningeomba ukajizuilie nayo ili maisha yako isiweze kupotea. Mama, sister, unakuta mtu ate kwa maana ana pesa, nawe unaona pesa, unajua ni uzinzi mtafanya na yeye ndio pesa yake ufanye nini? Unajua pesa ya mwanaume ndio uipate lazima mfanye uzinzi na yeye. Ndangĩkũhe mbio ũguo, sema ndangĩkũhe ũguo. Hawezi kukupea pesa tu bure. Wacha niwahubirie the truth. Usiwe mzinzi tafadhali. Najua tunaendanga kanisa lakini hunijui kule nimekaa wiki mzima vile nimekuwa. Praise the name of the Lord. Mundu
Spirit of God, fall fresh on us. We need your presence. Your kingdom come, your will be done, here as in heaven. Spirit of God, fall fresh on us. We need your presence. Your kingdom come, your will be done, here as in heaven. Spirit of God, fall fresh on us. We need your presence. Your kingdom come, your will be done, here as in heaven. Spirit of God, fall fresh on us. We need your presence. Your kingdom come.
Hivi mwana wa haramu asiingie katika mkutano wa Bwana, hata kizazi cha 10 asiingie aliye wake katika mkutano wa Bwana.
Mwana haramu unajua ni nani? Hebu nisomee ya lugha hii ya na hapa mlimani usikie vile inasema, eh? Ndio ujue mwana haramu ni nani. Mwana haramu hii inaongea vizuri sana. Ndio ujue uzinzi. Tunasoma wapi? Deuteronomy 23 verse 2. Hebu sikia mtoto wa haramu ni gani? Hapo kuna rangi.
Mũndũ ũciarĩtwo nĩ andũ matahikanĩtie, ona mũndũ o wothe wa rũciaro rwake Ona angĩkorwo nĩ wa rũciaro rwa 10, ndakanetĩkĩrio atonye kĩũngano-inĩ kĩa andũ a Mwathani.
Yeah, hebu soma na Kizungu usikie katoto kanaitwaje hapa.
A bastard shall not enter into the congregation of the Lord.
Achana huko kwingine. Mtoto ambaye amezaliwa na watu hawajaoana anaitagwa bastard. Ukisikia mtu amekuita bastard, bastard ni nini? Kememia. Ongea na nguvu, tuko kanisani tunajifundisha. Ni mtoto? Ni mtoto ambaye amezaliwa na watu, kanaitwa bastard. Na walikuwa hata bastard haina shida. Unasikia Mungu anasemaje? Hata kizazi chake cha ngapi kisifanye nini? Kisikaribie katika kusanyiko. Na kutokaribia hata sio shida. Shida inatoka nini? Usherati. Kwa sababu wakati mtoto ama msichana umezaa na haujaolewa, hiyo haiitangwi ndoa. Ni usherati umefanya nini? Umefanya. Mwathani agocwo. Kwa maana kuna utofauti wa udoa na usherati. Na ndio unasikia kanaitwa mtoto yoyote ambaye amezaliwa na watu hawajaoana. Na ningewaonya wasichana mnaonisikiliza, na si wasichana tu, hata wanaume, unaenda unazaa na uko na mtu hamujaoana, ujue umezaa bastard. Na unaweza jiletea shida. Sio wasichana tu na wamama, hata wewe umezaa na haukulea yule nani, haukuoa yule msichana. Hata wanaume wengi hapa wakati huku umeokoka, si ulifanya hivyo? Kuna watu walifanya hivyo, wanakwambia ni gada heka na dagita wajalita ka bastard tabia. Tu bastard ni twingi. Hata maybe unaweza kuta hata mimi ni ka bastard ama wewe ni ba toko ndo aciaritwo kihiko. Tareke ndie maundu ma tondu no marehe maundu matari mega. Bwana Yesu asifiwe. Hii yote imeletwa na nini? Na roho inaitwa usherati, uzinzi. Kwa hivyo hata wasichana wetu wale ambaye mnakaa na mnaolewa, usipende kuchukuana na mtu ovyo ovyo, hujui kama ni kuoana ama ni madazi yake umeenda kukura. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Tujihadhari sana na maisha haya, kwa sababu hii kitu imefanya mtoto huyu aitwe bastard. Ni mtoto mzuri sawa, lakini shida si yeye. Praise the name of the Lord. Lakini ni ile njia ilitumia, ni gacĩra karĩa aciari magereire, ni ile njia wazazi walioipitia. Mtoto ni mzuri hata ako sawa. Na ndio unaona mtu kama Jefutha aliteseka sana, kwa maana alizaliwa na watu hawajafanya nini? Hata alipokuwa analelewa kwao, mama anamwambia jipange na wale vijana, baba ndio wake, lakini kwa sababu mama si yeye, kijana alihangaika. Na hao watoto wengi wanatesekanga. Hata ukienda kuolewa jamaa kwanza asikie uko na nini. Uona baro gata kindu kingi. Atiki? Oh, okay. No riu akamenya hau thimu nĩ ndahoria, nĩtũrĩcemania rĩngĩ. Tũtikamenya kũrĩa tũgacemanĩria. Aingĩ kĩhiko gĩthiragĩra hau. Praise the name of the Lord. Lakini shida nimekuambia hata si mtoto ama nini, inaleta shida kwa sababu ya uzinzi. Uzinzi inaletanga problem sana na inafanya mambo si mazuri itendeke. Angalia wasichana wa Rutu. Walipea baba yao pombe, wakalala naye, wakazaa naye. Unajua Mungu ilibidi awatenganishe na baba yao. Wakaitwa wa Moabi, wakalaaniwa kwa sababu ya kitu kinaitwa uzinzi. Roho wa utharia ni mũũru mũno, umaraya ni kitu mbaya sana tafadhali. Na siku hizi imekuwa ndio ni kama sweet cake. Praise the name of the Lord. Imekuwa ni kama toast mayai. Ndio kitu inafurahiwa, ndio kitu watu wanapenda, ndio kitu inashangiliwa, ndio kitu imejengewa maroji ni makubwa makubwa. Kwani hizi manyumba mnaona zimejengwa na baa majema na baa, unajua zinajengewa nini? Uzinzi ufanywe pale.
Mwepesi wa kufanyanga uzinzi tafadhali. Mwili haiwezi kufa hata kwa sababu haukufanya mambo ya mwili. Better to tell you the truth kama unataka kufika mbinguni. Ndokorwo mundu mwaga waganu ni kindu kiuru. Torokea. Unafikiria Joseph anatoroka mbio kwa nini? Anajua hii nikitenda fellowship yangu na Mungu sitafanikiwa, na hangekuwa minister Misri. Angeageririe hanini, wangejaribu hivi kwanza, kangefungwa jela na kauawe huko. Na ukijizuilia uzinzi, kuna mahali Mungu atakuaminia mbali, kuna mahali Mungu atakupeleka. Hizo vitu unaambiwa ufanye uzinzi upate, wachana nazo, Mungu atakupea bila uzinzi. Ploti, nyumba, pesa, watoto wasomeshwe, wachana nazo. Mungu atasomesha watoto wako na hakuna uzinzi utafanya. Amen. Na nyinyi wasichana na wamama, juu nyinyi ndio mnadanganyangwa na pesa ovyo ovyo. Mutige ũrimũ. Praise the name of the Lord. Mtu asitende mambo maovu, kwa sababu hapo na hapo mnaachananga na Mungu hapo, na unaachwa ukilia, unaachwa ukiteseka. Pastor unasemaje na nimeonyeshwa furati mahali jamani, atendigana nake? Hapana. Wewe enda upokee, lakini ujue fellowship yako na Mungu imeisha, na vitu za dunia ujue zinageukanga mtu. Je, niachane na hiyo. Hivyo ukisikia bastard unajua ni nini eh? Pastor tufanyeje na wengine wetu ni hivyo. Mtu anafanyanga hivi. Unajua shida maybe hukuwa unajua. Kuna mambo mengi tulifanya na hatukuwa tunafanya nini? Na watoto wetu ni baraka, hata sisi wenyewe. Nimekwambia hata haujui wewe na mimi kama tumezaliwa kwa ndo. Na gukora wekire atia? Wekorire mundu etherithagia mbere ya Ngai. Mtu anajitakazisha na usirudie hiyo kitu tena. Kwa maana damu ya Yesu inapenda tu tukubali dhambi ze. Ukikubali dhambi, Mungu nawe atakubariki. Shida ni kurudia dhambi ambayo umekatazwa. Kwa hivyo worry not, uko na mtoto wa aina hiyo ulijikuta. By the way, hii message ndio nimekuwa ninahubiri huku sokoni wiki mzima. Kuna mtu aliniuliza jana swali asubuhi nikihubiri, nilipomaliza. Niambia mimi niko na watoto. Akaniambia mimi watoto wangu wote pastor nimezaa hivyo umesema. Igika atia? Alisema twangu tuote ni tuba. Unajua mtu afadhali aongee nini? Lazima mama mdogo wako na over 60. Kaniambia mimi wangu wote basi ni bastard. Nikamwambia kitu kizuri mama umefanya, umekubali dhambi zako. Na sasa maana wewe umepita hapo kwa kuzaa watoto, ni uombe Mungu, na mahali unaenda kanisa, enda utafute sacrifice. Enda uongee na mchungaji wako, watoto wako watakazishwe, waombewe, na hiyo kitu isije ikajirudia kwao. Aliniambia jana ni umehubiri kitu sijawahi sikia mhubiri. Nikamwambia si ni maandiko umesikia tumesoma. Si mambo yangu nimejitengenezea. Bwana apewe sifa. Ndio hiyo kisirani isije ikafanya nini? Ni igongona rirutagwo tu, ni sacrifice, maana ukikubali hiyo shida inaishanga. Sasa shida inakuanga mbaya ukienda kurudia mambo na unajua hiyo problem inakuanga nzito sana. Na nimekwambia bastard si wasichana tu wa mama, hata wanaume. Hao watu ulizaa mahali ukawaacha, hamkuwa mmeoana. Ndio hivyo geciragia. Hiyo ingine inasemaje? Usiue. Usiibe. Inaitangwa ya nane. Ya nane ni usiibe. Na watu wengi wanasemanga ya uongo ni ya nane. Ya uongo inakuanga ya 9. Ya usiibe. Kuiba ni kufanya nini? Ni kuchukua kitu si chako. Ni kuona hii kitu ni ya yule lakini wewe umeichukua. Mwenzako ameangusha 200, unaenda unaikaribia, unaikanyaga na unajua ni ya huyu, mpe, usiibe. Mtu amekutumia pesa by mistake, usiibe. Acha kumtoa haraka haraka na unafanya nini? Umeona simu ya mtu na haijazimwa. Unajua ukiona simu ya mtu na haijazimwa, hiyo mwenyewe mnaweza pata. Si atakupigia.
Na mta communicate, usiizime. Kwa maana wakati tu utaizima hivi, wewe ni mwizi. Umeingia kwa matatu, kondakta amesahau kuchukua 50 yako. Si alikwambia Githurai 50 50 50, mkiingia Githurai 50 50. Kwa hivyo hata kama hata kuitisha, una supposed kufanya nini? Kwa maana ukiingia ulijua niko na 750, 50 si yangu. Kwa hivyo ukitoka nayo wewe ni mwizi. Ni Pastor Sinia amekosa kuchukua, umempea akakosa kuchukua. Kwanza wewe ndio unastahili umpe, si akuitishe. Wewe ndio unastahili nini? Ndio unaonaga watu wengi tukiingia kwa gari ukisikia ni 100, hata ukiingia ukae, mtu anatoanga pesa yake anaweka 100 yake maana unajua hii si yangu, ni bus fare. Kondakta ni mtu na anaweza sahau. Usiwe mwizi, peana vitu za wenyewe. Umekula vitu za mtu kama huku soko na tunakudhanga hata vitu unalipa baadaye, usinyang'anye mtu chai yake na mandazi. Umekula vitu za mtu Monday, kesho haukukuja, haukumlipa Monday, siku tatu ukiulizwa Thursday na Monday ulikula nini na nini nini? Wiki yote nimekuwa huku. Oh, hebu enda ukalale ufikirie. Ndio kome wiki yote. Mpaka anaona ni kama amekosea. Na anajua kweli alikuuzia. Usiwe mwizi. Ndugakorwo wiki wi muici ndigetha ũhonokio waku ũkamilike. Usiwe mwizi, usinyang'anye Mungu sehemu yake ya 10. Hebu angalia jirani yako macho, umwambie usiwe mwizi, usinyang'anye Mungu sehemu yako ya 10. Si ni Malaki 3:7 inasema watu wamekuwa nisomee haraka haraka tumalizie, sitahubiri tena. Mwizi si kuiba tu nini nini, hata sehemu ya 10. Si niliwaambia siku moja, niliwatolea ushuhuda. Niliambia Mungu nataka unionyeshe ni nini kinaweza fanya niende wapi. Sikuambia. Ya, nilionyeshwa nikiwa jehanamu nikiwa na baji antaitha. O mundu ari na baji ya kiria kimutwarite kuu. Wengine wameandikwa uzinzi, wengine wameandikwa ni wakarumanzira. Sasa tulikuwa tunachomeka na watu, yangu tu ati ni kwa sababu sifanyi nini? Sitithe. Kwa maana antaitha ni mwizi. Mungu amekupa 100, anakuambia yako ni 90, yake ni ngapi? Ni 10. Alafu unamgonga, unampea shilingi, unamnyang'anya kobore, unampea kobore. Nani si mwizi hapo? Hebu nisomee Malaki tu tuongee hiyo hizi kidogo, maana ni muhimu sana. Ndio ninakwambia kukamilika kuokoka ni kazi kubwa.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Ni wapi kumeandikwa mambo ya wizi? Ni hapo juu ama ni mbele?
Verse 8, kuanzia 8. Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ni nyinyi mwasema tumekuibia kama kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu.
Bwana apewe sifa. Imetaja mwizi ama haijataja hapo? Amri ya 8 nayo inasema mtu asiibe tafadhali, usimuibie mwenzako. Brother yenu ako na shamba mligawiwa, usimuibie. Usiibe kitu cha mtu, usiibe pegi za mtu. Kuna watu hata kwa ploti unakuta umeibia mtu pegi. Ni uire kibeti kia mundu, ni uire bagi ya mundu. Mwathani agocwo. Praise ni uire nginya mutungi. Praise ni motho. Kuna watu nilikutana hapa wanakorofana ati ameiba kikombe, wanauzanga chai. We ni uraire gikombe giakwa we, ni ndirerirwo we gikombe wakadatana na ni kikombe ya 30 bob. Praise ni motho. Usiwe mwizi, kuranga vitu zako za haki. Customer mkiuzania usiwe mwizi. Kama mmehesabu vitu, hesabu vitu vizuri. Usiibe kitu cha mtu. Hiyo ingine ya 8 9 inasema usinene uongo. Uongo labda Mungu atuhurumie. Maana ulimi wa watu wengi, hiyo ndio mchezo imejaa hapo. Bwana apewe sifa. Ndio nilikwambia wokovu achana nayo kwanza, maana hii ndio inafanyanga mtu aokoke. Wokovu tigana naguo, abo tigana naguo.
Wokovu achana nayo, wokovu inakamilishwa na hizi sheria. Yeah. Kwa maana ukidanganya na umeokoka, watu wanasemanga na anasemanga ameokoka. Kwa maana wokovu hauna nguvu kama hivi mambo hatutatimiza. Usiende uongo. Kuna mtu mlikuwa mkutane naye mahali na umechelewa, mwambie nimechelewa, sasa ndio ninatoka hapa Nairobi. Acha kumdanganya ati sijui yuko hapa Allsop kwa jam. Ni Roasters ni hii kajamu ya hapa hapa. To wewe ule gakoragwo. Niko hapa Pangani hata zimefunguliwa. Na saa hiyo ndio unabadilisha, unajipangusa na kujipiga tumarashi hapa Gikomba. Bwana pewe sifa. Jifundishe, wacha kufurahisha watu na ni uongo unaongea. Wengine wanadanganyanga mpaka kwa nyumba. Mpaka unasikia mtoto anakuuliza, "Mam, gari," unasema uko kwa njia na uko kwa nyumba. Kwa hiyo washonoka. Tusiwe waongo. Ya 10, mtu asitamani nyumba ya mtu, mke wa mtu. Niandikie hiyo tumalizie. Mtu asitamani. Hii inaongeleshanga kuhusu kutoshereka na kile Mungu ambacho amekupatia. Vitu za wenzako wachana nazo, maana kila mtu na ni Mungu huanga anagawianga mtu. Na ndio unaona usitamani nyumba ya jirani yako. Kutamani nyumba ya jirani ni kusema kitu kile huyo mtu ako nacho unataka kiwe chako. Ni kama vile mnafanya biashara kule, mmejaa huko. Alafu unajua watu wengi hawaonagi baraka zile wako. Mtu anaangalianga za wengine. Mwangi unaleta mandizi unalinda, watu wanaona hizo, lakini wewe nawe hauoni zako. Unaangalia mama Abia amemwaga za ngapi, na wewe haushughuliki na za kwako. Praise the name of God. Mtu anaingiza matunda anamwaga mbero kadhaa, wewe hauoni zako. Na ndio unasikia usitamani nyumba ya jirani yako. Umejenga lakini hauonangi yako, unaangalia za neighbors. Praise the name of God. Mungu anataka kila mtu arudishe akili zako kwa vitu zako, wachana na mwenzako. Mungu kirathimo gĩake, kila mtu ana baraka zake. Kile umepewa, uko na ng'ombe lakini hauonangi zako, unaangalianga tu mkamo wa ng'ombe za wengi, na yako mpendwa hujui yako iko na hiyo. Alafu hiyo ingine inasema usimtamani mke wa jirani yako. Na hii tu ndio shida. Hata kuna wanaume wengi wameoa lakini hauonangi bibi yako, unaonanga za wengi, unaonanga bibi huyu ndio mzuri, agore ni mwega, aga huyu ndio mzuri. Praise the name of the Lord. Na wengine maybe wanaona wako ndio. Hiyo ni tamaa tunaambiwa tuache. Haya, wala mtumwa wake. Mtumwa ni nini? Ni kama nyinyi mnaandika watu huko, uko na wafanyikazi lakini unatamani wa wengine. Unaita yeye, si anakulipanga ngapi? Si ukuje nikuongezee. Kuja. Ai, anakushonea troso na shilingi 15. Kuja nikulipange bao bao. Ukaruta rutia wira kwene. Unawaleta kwako. Ndio unaambiwa usitamani hata mtumwa wa mtu mwingine. Wala mjakazi, house girl, wala ng'ombe yake, vitu ng'ombe za watu, punda za watu, kitu chochote cha mtu usikitamani, gari ya mtu usitamani. Waokovu, kuna waokovu ambaye hatutii bidii, hatufanyi kazi tununue gari. Kuna waokovu wameingiwa na kaspirit. Ukikutana na TX Prado, hii nimeiteka nyara kwa jina la Yesu. I possess in the name of Jesus. Ukikutana na V8, I possess. Na ukipewa uambiwe uweke mafuta ya hapa mpaka Githurai, hauwezi. Na upossess indo ciene ikaga atia? Una possess, unaambiwa acha kutamani vitu za watu. Hujui kule zilitoka. Praise the name of the Lord. Haujui. Haujui. Wewe omba Mungu akufikishe level na kiwango chako. Vitu za wenyewe achana nazo. Sasa ndio nilikwambia weka wokovu kando kwanza, utimize mambo haya. Si umesikia ni mazuri sana ikiwa ndani yako. Sasa hata ukiokoka utakuwa sawa. Kwa hivyo Katika hizo amri zote 10 kuna swali nataka kukupatia. Enda ukiangalia ni gani inakushidanga. Angalia ni gani inakulemeanga. Ile inakulemea enda udiru nayo. Na sikuombei. Kitu yote umeambiwa uache si ya kuombewa, ni ya kuacha. Kitu gĩothe wĩragwo usifa haitaki nini? Maombi. 10 commandment, hakuna kitu unastahili uombewe. Ni kuenda kuachana nayo. Si unasikia inasema don't, don't. Si ati pray, pray no. Hii hata hakuna kitu unastahili kufast kwa sababu yake. Ni kuacha. Story inaisha. Ni kuacha. Maombi hatustahili kuyaomba ati tuache dhambi, ni kuachwa dhambi, ni kuachwa inawachangwa. Haustahili ukaombe ati uachane na miungu. Miungu ni kuacha, mtu anaachanga. Haustahili ati ukaombe uache uzinzi. Uzinzi ni kusema from today nimeacha. Ikitaka kunyesha ya damu inyeshe. Tusimame na miguu yetu tumalizie kwa maombi. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama
Hakuna wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Acheni tuamini pamoja kwa jina la Yesu. Acheni tuamini pamoja kwa jina la Yesu. Na najua Bwana atatubariki. Najua tumesikia maneno hayo. Ni maneno mazuri, ni maneno iko na nguvu, ni maneno ambayo inakamilisha mtu ili aweze kuwafikishiana na kufikia kwenye malengo ambayo Bwana Mungu huwa anayahitaji. Baba, kwa jina la Kristo Yesu, nakushukuru sana Mungu mwenye nguvu zote na uwezo. Umetuongelesha kwa maana unatupenda. Umetuambia vile uliongea na Musa wakati walikuwa na Waisraeli. Maana uliangalia ukaona Waisraeli hawaelewi kupelekana na wewe ni nini, na ulitamani kuwawekea kwenye mbao dhambi 10 ambazo walikuwa wamezoea kuzifanya na zimezoelewa na wanadamu sana. Baba, ninaomba utusamehe. Kuna mambo mengine tumeona imetushika. Kuna mambo mengine tumeona Mungu imetunasa. Kuna mambo tumeona kweli tunayafanya. Tunaomba Mungu mwenye nguvu, kila mmoja amesikia, naomba ukamrehemu. Baba, mengine imestua mioyo yetu, naomba Bwana ukatusaidie kutimiza. Umetuambia hii mambo yote hakuna kitu ya kuombea. Umesema tuache. Umesema ni mambo ya kuacha, na tukiacha ni kuondoka, inaondokanga. Ninaombea kila roho Baba, usikubali roho yoyote ipotee hapa. Usikubali nafsi yoyote ipotee. Usikubali mtu yeyote akapotea hapa. Usikubali kiumbe kimoja mfalme mahali hapa kikaweze kuangamia. Ninaombea mzee, mama, kijana huyu. Baba, mapenzi yako ifanye kazi kama ilivyo juu mbinguni na hata duniani vile vile. Samehea huyu mzee, samehea huyu mama, hata huyu kijana ambaye ameziona dhambi zake. Tusaidie Mungu kukamilika na hasa kutembea katika mapito yako, nazo sifa Baba na utukufu ni zako milele. Ni asante, tunapotoka nyumba hii utaandamana nasi na utatubariki, na kibali chako kitakuwa juu ya maisha yetu, na ufalme wako utakuwa na nguvu maishani mwetu. Na ni kwa Kristo Yesu Mwokozi ninaomba na tena ninashukuru. Mungu awabariki na awatendee mazuri. Kuna roho kubwa sana Mungu ametupea, twende nayo. Enda uache kile ambacho si Mungu, fanya yale ambaye ni Mungu.
Na wokovu wako utakuwa na nguvu. Na vile Mungu alituambia tukianza Januari ati mwaka huu atakuwa pamoja nasi, atakuwa pamoja nawe. Nawe angalia hiyo maneno ili mupelekane na yeye vizuri. Muwe na amani wiki yenu yote, kuanzia kesho mfanye biashara na mafanikio. Mungu abariki your source of your incomes. Mungu abariki mali zinazostahili kuja kwenu. Mungu awape biashara nzuri. Mungu awalinde kutoka na kuingia kwenu. Adui zenu wasiwaone, lakini neema ya Mungu iwafunike. Bwana awatende mazuri na furaha ya Mungu iwe nguvu zenu. Kwa jina la Yesu mbarikiwe. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen. Mungu awabariki na mtu afanyiwe mazuri na makubwa maishani mwake.
Spirit of God, fall fresh on.